Unanikera tena, unanikera zaidi ya kunikera.
Lakini mama, yule mimi ndo chaguo langu.
Unasemaje? Shomari amependwa na jini.
Jini kitete huo.
Kacha ni filamu ya Kitanzania iliyokutanisha na waigizaji waliobobea katika tasnia ya filamu nchini.
Kanipa zawadi ya kacha.
Kumbe hizi kacha sio vitu vizuri kuviweka kwenye mikono yetu.
Shomari, tumia akili, utamuua. Tena utamuua mke.
Na hii imejidhihirisha wazi kuwa na uchungu halisahauliki.
Mungu asema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran.
Baba yenu nilifundisha mimi viwani. Alikuwa mstaarabu sana.
Astaghfirullah.
Mungu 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 ndo nani? Kwani Mungu ndo aliyojenga nyumba hii? Yeye ndo aliyoleta simenti.
Mungu anasema hivi, lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, yale mambo ambayo tunaona kwamba yatabatilisha Ramadhani yetu tuweke kando.
We! Hey, na ukome kwa maisha ya watu. Hivi matatizo gani wewe?
Ukifanikiwa kufanya mambo hayo, heshima yako itakuwa kubwa, thamani itakuwa kubwa kwa watu, utaheshimika na watu wanaweza kukudhamini.
Jua ndo macho yangu sasa.
Mungu atakuelekeza.
Duniani kuna viumbe wengi, ila binadamu ni kiumbe aliyebarikiwa vyote, muonekano, na kuna watu tofauti tofauti, nikimaanisha kwamba kuna mwanaume, kuna maskini na tajiri, kuna wakubwa na wadogo, kuna wenye kauli.
Umesema kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna kwenye kauli, ila mimi ni mnyonge.
Hapana mama, acha kulia basi, nyamaza. Sisi ndugu zako tuambie nini kinakuliza. Nyamaza, sawa? Sisi ni ndugu zako, tuambie unalia nini?
Tiba, kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Mimi nawahi shule.
Nalitambua hilo Tiba kama unawahi shule. Afu labda nikuulize kitu kimoja, unasoma ili upate nini?
Ha.
Nasoma nipate elimu au?
Tiba, usijidanganye. Wewe unasoma ili upate pesa.
Na hizo pesa zinakuja bila elimu.
Na hakuna elimu bila pesa. Tiba, labda kama ukijua kitu hichi. Tiba, mimi ni kama kisu. Nimepewa mamlaka ya kukata sehemu zote kasoro chuma na jiwe. Pia kama ukijua na wanawake wote pasipokuwa bibi au mwanamume mwenzangu. Tiba, nakupenda. Tiba, wewe ni wangu. Mama yako mjane. Wewe mwenyewe ni maskini. Wewe ni wangu. Sababu ndio nilikuchagua. Siwezi kukubali kukupoteza wewe.
Basi.
Naongea na wewe nini? Lakini kwa nini unakuwa hivyo? Chidi, sinaongea na wewe. Kwa nini unafanya hayo yote lakini? Eh? Kwa nini umeuza simu?
Kwa oh, unapenda kichwani, si ndio? Unapenda kichwani, unapenda kichwani, ndio eh? Unapenda kichwani? Afu mimi nakwambia usikii, si ndio? Aje una kiburi. Ndio kiburi wewe.
Sikiza nakwambia mwanangu. Sikiza nakwambia kitu kimoja, umesikia?
Babu nini?
Hasira unajua uisha baada ya mapigano.
Namuelewesha hataki kuelewa.
Ndio muache.
Achana naye. Achana naye.
Tiba, hivi kila siku utaendelea kuwa mkaidi nikikuuliza jambo nikikuelekeza mpaka lini? Hivi hujitambui kwamba umeshakuwa mtu mzima sasa unatakiwa unisaidie majukumu? Sinaongea na wewe.
Mama, si ndo nisome nikusaidie sana, nitakusaidia kwa kuolewa na huyo.
Ni lazima uolewe, nimeshakwambia. Hutaki kitu gani? Uliona wapi mtu wa kike anasoma mpaka anabobea madarasa? Lazima uishie hapa uolewe ili unisaidie majukumu mimi mama yako. Nimeshachoka sasa hivi.
Sawa.
Hivi na gani nilivyochoka kwa kufanya majukumu mazito, nafikiri kusomesha ni nani wewe mpaka kufikia umri huu? Unafanya fanya kukaidi mpaka lini?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo. Sio, umenielewa? Lazima uolewe, unisaidie majukumu. Kusoma ulishaona watu wanasoma wanamaliza madarasa hayo. Ndio ujinga sasa hivi mimi hapa.
Dada, chakula cha mchana tunakula saa ngapi? Mimi njaa inaniuma.
Ah, bora umenikumbusha. Jana nilimpigia simu Jafari nikamwambia tubakishe maneno nusu buchani kwake. Afu naona muda umeenda. Sijui kama atakuwa ametuwekea. Ngoja nimalize kusuka hapa afu kimbia kaangalia kama alitokea.
Basi wewe ndio kawaida yako hivyo hivyo. Yaani mimi nimalize tena hapa nipandishe kule juu. Ah.
Mdogo wangu sio mvivu hivyo na wewe bwana. Mzee wa kulalamika lalamika sana wewe. Au. Nani? Ah. Niambie. Ulipotezaje? Kwa hiyo. Aya, poa. Nitakuletea kwangu. Sichelewi, nakuja sasa hivi. Ah. Kachukua ile nguo.
Lakini sasa dada, unaenda wapi bado nimalizie?
Nakuja sasa hivi.
Dada. Unaenda wapi? Alafu mbona dadangu, mbona akili zako zinakuwa kama bwawa wewe? Sasa mpaka utobolewe hayo macho hayo, kilango chote kitakuisha.
Nisikilize mdogo wangu. Wewe bado mtoto. Haujui chochote. Mapenzi ni kama nyota zing'aayo angani kila siku. Hivyo basi, ikidondoka lazima watu watashangaa. Siwezi kupoteza mapenzi yangu watu wakanishangaa. Sio utakuwa umenielewa? Fanya kama nilivyokuambia. Nenda kwa Jafari kachukue maini. Unaona kwa Jafari, sawa? Lakini dada, sio
Wow. Malkia ya dunia. Umejaa katika sekta zote yani. Yaani umependeza kiukweli. Karibu.
Maneno yote unajimwaga hapo, sijakusemesha mimi kwanza. Si ndio kesho.
Ah.
Haya, namba bamia za 500.
Na nini?
Hujaniongeza.
Ah, jamani.
Mbona hujaongeza? Na nyanya chungu za 300.
Chungu za 300. Na nini?
Siweke zilizokomaa.
Ah.
Afu umeweka chache hata hujaongeza.
Ah, hiyo naona. Na nini?
Karoti.
Karoti.
Sio kidogo sitaki.
Ah, unaona imepinda.
Ah, na kitunguu.
Na kitunguu.
Itakuwa kimetosha hivyo. Jamani. Hasa unaenda wapi?
Ah, unajua nikwambie kitu? Nimebarikiwa wema wa kuwabebea mizigo watoto wazuri kama wewe.
Kumbe watoto wazuri wengi. Ah, namba mimi nibebe mwenyewe vitu vyangu. Ah, shika.
Bana. Hiyo change itakuwa siku.
Basi bwana kaa nao utakuja kuchukua baadaye, maana wewe kila siku una change.
Basi sawa, haina shida.
Maneno mengi. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikawa sina issue yote ya kufanya, ila babangu mdogo akamenipa kiasi fulani cha pesa nifanye biashara yote ndogo ndogo ambayo ninaweza kufanya. Mimi nikakaa nikafikiria, nikaona siwezi kufanya biashara. Nikaenda kufuatilia mambo ya shule, nikalipa ada, nikarudi shule. Mpaka sasa hivi niko shule, maisha yanaenda.
Tiba. Yaani mwaka mzima umekaa nyumbani afu tena unarudi shule.
Sasa cha ajabu nini?
Huko ni kama kuna kitu unapoteza.
Mkonzo unachekesha sana. Watu wanakaa nyumbani miaka 3, 4, mtu anajifungua mtoto analea anarudi shule.
Sijakuwa nyumbani. Ila kama umeamua kurudi shule basi hamna shida. Lakini sinaendelea vizuri.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Mama kila siku ananiombea nifanye vizuri. Mungu atanijalia.
Ila ambayo nimekwambia mtumie bi mkubwa umeshamtumia?
Ah, yani mwanangu sisi tuko vizuri sana. Ndani ya dakika moja tu huduma ya chai inakuwa ishamfikia mteja.
Kwa watu wameshaipata.
Fasta sana.
Basi fresh.
Tiba. Mambo.
Safi.
Na unajua kweli kwamba dakika moja.
Yaani ndio maana tembea haraka ni wahi, jua ni kali.
Dakika moja tuongee.
Lazima tuongee sasa hivi.
Naomba.
Uone jua ilivyo kali. Sasa jua kali. Ambi.
Fresh. Mara zote huwa nashangazwa sana na uzuri wako.
Ah, umeanza kivi. Umeanza mambo yako.
Kweli mimi ni mwanariadha.
Ambaye nimezamilia kabisa kuikimbiza bendera hii mpaka kwenye kilele cha mafanikio. Huenda hadithi yangu ya mapenzi ikawa inafanana na hadithi iliyopo kwenye kitabu kinachomzungumzia Esther ama ni pamoja na mfalme. Ama ni alitokea kumpenda sana Esther, kitendo kilichompelekea akatishia hata amani kwenye familia ya Esther. Lakini Esther akashtaki kwa mfalme, kitendo kilichopelekea mfalme kutumia madaraka yake kumpoteza Ama,
Kwa hiyo unamaanisha nini?
kwa sababu bado sijachoka kukupenda.
Unajue Kevi, unajua nashindwa hata saa ingine nisemeje. Unajua nakuchukulia kama kaka yangu. Yaani kaka nimpendaye, natamani tungekuwa tunaishi familia moja. Ila usijali. Kuna kitu nitafanya kwa ajili yako. Bye. Bye.
Niambie. Vipi? Joy, nini unafanya bwana?
Kwa nini mnafanya nini?
Joy, nini sasa unafanya hivi Joy?
Nifungie vitu niondoke.
Joy, sikiliza na kitu. Kumbuka wenzako wanapenda na wanajidekeza, lakini bado unaleta mapenzi ya kibabe. Sio mapenzi gani haya? Yaani bonde naambia tu kama vipi yani. Mambo gani sasa tunafanya?
Nini sasa kimeka?
Sasa je, siku zote unapochukua hivyo?
Sasa hii ya chungu moja mimi ya kazi gani? Nyanya chungu moja ya kazi gani?
Joy, unatia hasara bwana.
Mbona uko kama mchaga natia sana kitu gani bwana hivi yani?
Wanawake shida unapenda tu kesi. Poa, fanyaje? Oya, mambo vipi? Da, samahani kidogo, simu ilikuwa na chat lakini ilidondoka tu mara moja tu chali yani. Ila wewe fresh mwanangu, vipi kesho njoo kwa sababu kesho ndo zamu yako ya kuja da. Yeah. Poa basi, haina shida.
Zangu mtanisamea, hata chai sijapika, mama ndio kwanza akaenda sokoni.
Usijali bwana, sisi tumeshashiba.
Kweli au mnamtaki tu?
Kweli tumeshiba.
Ila kama kuna shida naweza nikawapa.
Ndugu yangu. Asa chai yanywe nani? Maanake mimi kinywa chai jasho linanitoka hatari. Alafu inapitaje yani?
Kama kunywaga nini ya asubuhi?
Hey, wewe unakunywa nini kama si chai asubuhi?
Juisi tumezoea.
Siwawezi.
Kwani?
Ehe, kuna kitu nimekumbuka. Ile issue niliwaambia kuhusu yule mtu.
Tiba unaitwa dukani.
Aya, nakuja.
Sasa wewe usichelewe. Wewe ni nafsi nyuma tunakuja.
Siku hizi asiwaone, maana mtu mwenyewe yule anashika, naomba hata usiwaone. Nitakuja nyuma basi.
Sisi ndio wazee wa chabu, yaani kama wazee wa chabu sisi hapa.
Mimi nimewaita hapa. Wito wangu niliowaita hapa, katika ule mzigo mlionipa, nimeuza nimepata 200,000. Madela mawili yako ndani.
Madela yamebakia mawili.
Na pesa niliyopata ni 200,000.
Vipi? Unamuelewa?
Maanake mimi alivyozungumza hiyo 200,000, yani anaizungumza kwa ukubwa ndugu yangu kama hichi kichwa changu, kwa sababu 200,000 yenyewe hainitoshi. Alafu licha ya kunitosha mimi nikajua mzigo upo ndani. Kumbe amebaki madera mawili afu anahitaji kabisa 200,000. Hiyo utagawana wewe na yeye.
Kufanya hivyo nakosea. Biashara itu wote unavyoongea hivyo na maana gani sasa?
Ah! Wewe. Yule kaondoka. Tumalizane mimi na wewe sasa. Maanake yule kashaenda kumaliza yake, bado mimi na wewe.
Yaani mimi nashangaa.
Kwa sister vipi wewe? Umechanganyikiwa au? Umote bila kuangalia dada.
Samani.
Unaenda wapi?
Nikwenda kumtafuta dangu dawa. Dawa za majani.
Pole, umeumia.
Inaniuma.
Lakini unajua dawa haisaidii, majani hayasaidii. Ah. Nasema anaumwa dadako. Anaumwa sana. Pole. Dawa haisaidii. Shika hii hapa kamchukulie dawa.
Tiba! Tiba! Njoo mwanangu. Njoo ukae huko. Tiba mwanangu. Ama kweli nimekuza. Naamini nimezaa jike. Leo nimekuona mimi ulivyokuwa dukani pale na ule mjamaa ukiongea naye. Tena nilikuwa naenda shughulini na shoga zangu. Eh? Mama nini niambie? Maana nimeona ulikuwa unatabasamu mwenyewe mikono.
Mimi ninavyojua wanawake wote duniani hampendani. Ila nyie leo mnacheka, mnafurahi. Kuna nini hapo?
Hiyo ndo salamu, si ndio? Na kwanza nilikuwa namuelekeza siku zote waga namuelekeza elekeza, lakini leo kajiamsha mwenyewe asubuhi, kafanya usafi, kapika, kausha vyombo, nimefurahi sana. Na ndo nilichokuwa namuelekeza. Wewe ulichohisi kingine ni? Unachokijua ni kupigana tu na wanawake magumi magumi, una lolote. Mwenda wazimu wewe. Kitu gani na wewe? Mkubali yule mwanaume. Yaani yule baba unajua ana hela. Siku ya kwanza nikalipa 50,000 kwa taarifa yako. Anakupenda. Si umenielewa? Akija mtukane, mnyambe na mnyambue, au sio Chobi? Hivi nyie mnanichezea akili na kakako, si ndio?
Hapana, sawa.
Waonekane ndazimu mtu wenyewe mitupu kabisa hii. La, yaani mimi nakwambia mambo ya maana wewe unanifanya mimi taila, si ndio?
Mwangalie vile. Alafu yani mimi sio nimezaa au nimetapika. Mitoto yenyewe yote yani.
Sasa naona kuku wa kienyeji ndio kuku wazuri.
Dada.
Acha
Haya.
vipi lakini ana watu. Sasa hizi unajisikiaje hali sasa hivi?
Nashukuru Mungu.
Lakini anakula chakula kweli vizuri?
Taratibu taratibu, sio sana.
Unajua dawa yoyote ile ilifanye kazi vizuri lazima ale chakula, kwa sababu apate nguvu.
Kweli?
Dawa anazotumia ile ni kali sana. Kwa jitahidi sana apate chakula vizuri, ale cha kutosha.
Sawa.
Sio kwa kumfuatisha yeye, mgonjwa siku zote hawapendi kula. Kwa hiyo ukimsikiliza yule anaweza kwambia mimi nimeshiba, lakini kumbe ana njaa.
Basi sawa.
Pole sana, utapona. Mimi sio watamkaji, nimekuja tu mara moja nikuone, nikutana na huyu. Kuna sehemu naenda kwenye mizunguko tena tunajua. Lakini utapona, usijali.
Karibu basi.
Asante. Hamna, usijali, wewe baki na mgonjwa. Nitanunua ule basi, kwa sababu dawa lazima upate nguvu ya chakula. Kwa heri.
Bye.
Haya, sawa. Sema kuku wale na mimi nataka hata mmoja.
Usijali baba.
Mgonjwa. Kwa heri.
Haki ya Mungu. Mbona mimi kaleta ndogo sasa? Maana mimi niko hapa nimejilengesha hapa najua atatoa mihela.
Ni taratibu.
Ndugu yangu, unapomuona
Atarudi tena yule. Wewe pressure yako nini?
ndugu yangu mbuzi kumpata mchuni hapo hapo.
Hey, baba.
Samahani sana.
Nimekaa sana.
Si, pole sana.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba za asubuhi.
Salama, pole sana.
Haya, asante.
Sasa mimi niliacha nimesitumia tu geti, sio sikuwa mbali.
Na mimi nilihisi kwamba hukuwa mbali, ndio maana nilikaa, lakini nimeona muda unaenda nikaamua niondoke.
Za nyumbani.
Ah, salama. Jana nilimtuma mwenzako. Alizani alifika kwako.
Ya, alikuja. Cha kwanza nashukuru kwanza kwa kumuita, kwa wito wangu aliupokea vizuri. Lakini bado kukaa kuna ugumu kwa sababu kila nilichokuwa naongea naye kweli bado ana wasiwasi. Huenda anachohisi mimi kwa sababu ujue ni mtoto wa kike na marafiki. Huenda kuna rafiki labda mmoja alishakutendwa. Sasa anahisi labda na mimi niko vile vile.
Unavyosema ni kweli, lakini sasa kwa kuwa mimi ni mama, kama wewe umeshindwa kulimaliza, niachie mimi, usijali.
Mama, kuna wakati naamini lakini anyway, labda ambacho nakitegemea kwako ni kitu kimoja ambacho wewe unisaidie.
Sawa sawa. Baba, zote zangu hizi?
Kawaida mama. Kawaida.
Asante mwanangu.
Sitaki mwanao apate shida.
Vizuri, lakini nikuhakikishie jambo moja. Mambo yataenda kama tulivyopanga.
Sitaamini. Ipo ndani ya suti.
Na yeye yuko ndani ya shela. Yatakuwa tu baba. Mimi sino mama yake.
Sawa mama.
Haya, mimi nikuache.
Sawa, salimia huko nyumbani.
Haya, asubuhi njema. Haya.
Haya. Sawa sawa.
Odi.
Mama.
Karibuni.
Asante mzazi.
Sawa.
Wako wapi?
Huyo katoka kidogo kaenda kwa mapa.
Yaani ina maisha mafali nzima ameshindwa hata kutualika ndugu yangu. Ndio hivyo mama, ameshakusawa zawadi. Ah, kaka sisi tunaenda.
Pole mwanangu. Naomba univumilie. Ila naomba usiondoke mpaka jicho litakapokaa vizuri. Sababu ukienda hivyo nyumbani utaulizwa, afu itakuwa ni kesi nyingine. Sawa mwanangu? Yaani mtoto mtukutu kama kitu gani?
Kwani hapa kwao? Huyo na kwao, mwache ende kwao. Kwenu hapa.
Hivyo wewe utabadilika lini nakuuliza? Sinaongea na wewe lakini utabadilika lini? Hivi kila siku ni fujo kwako wewe tu.
Yaani bora hata mama umwambie. Yaani sielewi.
Eti kaka unategemewa na familia, kaka mkubwa ambao hujielewi. Yaani wewe mshenzi sana, sio amezaliwa na nani kama sikumzaa mimi vile.
Yaani mama, kila kitu humu ndani imekuwa ni chobi chobi, kila kitu ni chobi. Hivi hatuna hata amani. Kaka wewe ni mkubwa humu ndani unatakiwa ujiongeze.
Hiyo sina kwao. Ipeleke kwao, sasa tumekae hapa.
Wewe kila siku unamsumbua mama wewe tu.
Hebu kelele huko. Shenzi mkubwa wewe usiojielewa.
Umeenda kumpiga mtu mbele za watu kumwaibisha, yaani hata huoni aibu.
Hivi unajichukulia wewe ndio babu kubwa sana eh?
Bwana yumbo na kwao. Wewe nenda kwenu hapa sio kwenu, nenda kwenu hapa kwenu hapa.
Kaka ishia hapo hapo. Na kaka nakuheshimu kwa sababu ni kakaangu. Na kaka mwenyewe sina uhakika kama ni kakaangu kweli. Mimi sina kaka hivi. Mama, mimi sina kaka hivi.
Usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo.
Huyu si kaka. Hivi kweli mama hakuoni hata huruma? Unahangaika kila siku unaenda shambani unafanyaje kutulisha sisi?
Wewe baba hajatoka nje ya ndoa.
Hatuna baba, hatuna nani. Kaka na kila siku anakusumbua. Huna hata huruma na mama yetu.
Ah, ondoka bwana.
Na wewe kwenu wapi? Wewe kwenu wapi? Hii ni nyumba yangu mimi Tobi, hujui nilijenga katika mazingira gani? Mshenzi mkubwa, utaondoka wewe, yeye anabaki hapa hapa huyu. Huyu haondoki.
Hiyo mbwa na kwao na ipeleke bandani kwao, hapa sio kwao. Nitaitoa macho ya pili mie mbwa hiyo.
Oa vipi? Waje mwanangu. Safi. Wewe mwanangu mchezo unafahamu?
Ah, yeye tunafahamu kijiweni hapa hapa.
Labda nikuulize kitu kimoja mwanangu, mwanaume mwenzangu.
Ndio.
Labda tulichelewa tu kidogo, mimi nilianza kwenye skuli nikapata mafanikio tu, lakini ni kijana mwenzangu.
Ndio.
Hebu niambie, bosi ana utata gani?
Kwenye hesabu.
Kama akakupangia ni box akakupangia shilingi 10,000, 15,000 hesabu.
Ndio.
Au shilingi 10,000 ukamletea shilingi 8,000 hesabu lazima. Mshikaji nimempa pikipiki. Nataka uniambie ukweli kutoka moyoni mwako.
Ndio.
Kaibiwa pikipiki au kanifanyia ujanja ujanja?
Ah, huyu mchizi huyo. Huyu sio huyu malaya tu, wewe kaongea huyu. Mimi sinamwangalia.
Unawaka gani kama malaya?
Hamna kitu kama hicho.
Unawaka gani?
Huyu kaenda mtu.
Mwanangu, pikipiki yangu unaonga mwanangu.
Sio mwanangu, kuna mchezo amenifanyia, sio kweli hawa sio hawa.
Mwanangu pikipiki yangu unaonga mwanangu pikipiki unajua nimetoa shilingi ngapi? Labda hela nimetoa wapi mimi mwanangu?
Sio kivyo lakini sio kivyo sasa.
Sikia zako. Sikiliza. Usibishane na mimi. Kitu hichi for 24 hours. Kadi nayo mimi. Naomba lete pikipiki yangu. Fresh. Nataka pikipiki yangu.
Hapo mshikaji sikia kwambia mambo yenyewe si maendisho. Oh malao ni kwa malao upuuzi wapo. Alafu nasikia na wanasema na unahusika katika swala hapo.
Wewe kataa
Habari gani hizo hapo?
wala sio bwana.
Unazingua. Yaani mwanangu angalia kwa sababu za kijinga hapa mama malao mama mtoto yake.
Unajua nini? Wewe unatakiwa udili na bosi wako, sio na huyu. Huyu sitaongea tu maneno ya kijiweni. Wewe unatakiwa udili na bosi wako, sio na huyu. Huyu sitaongea tu alikuwepo.
Sasa kama kaongea tunaharibiana bwana. Mwisho siku tunani watu tunashinda kupeana hata nini dai waka waka.
Sasa tutafanyaje unavyoona?
Lakini mimi nasema hivi, umeona kijiwe hichi hapa, kama yoyote aliyehusika, lazima nimloge mtu, lazima aloge mtu hapa.
Mambo. Upo. Safi. Hey, yani wewe. Yeah, iko siku tu nitaitenga hiyo siku maalum nije uonge maneno yako ya kuishi.
Kweli.
Nataka uniwekee vitu vyangu. Maana ukianza kuongea umalize. Nataka dagaa kama za 500 hivi. Karoti, hoho na nyanya chungu kidogo. Balansi hapo isizidi 1000. Nyanya chungu.
Okay. Dagaa.
Tiba.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa kuweza kuendelea vizuri, hali yangu inaendelea vizuri. Ila kikubwa tu ambacho mimi napenda kukiona kwanza ni furaha. Huwa sipendi kuona sana mtu akilia. Alafu unajua siku hizi watu wameshafanya mapenzi kama mabomu ya machozi.
Sidhani kama lina la kuaminika hilo, lakini ninachoamini mimi, penzi langu mimi na Clara ni la dhati. Pia naamini mabomu machozi yanatumika sehemu yenye vurugu. Penzi langu mimi na Clara sio la vurugu. Ukinikosea akiniambia nakupenda, mimi namwambia nakupenda pia. Pia kingine, unajua maisha ya kumsaidia mtu ni kutokana na moyo, sio kama kitu unacho. Endapo kama mtakuwa wa kweli kwangu, mimi naahidi kwa dhati ya moyo wangu kuzidi kuwasaidia, sababu nampenda sana Clara.
Nashukuru.
Napenda sana kwa dhati ya moyo wangu. Niko tayari hata nikupe moyo wangu kae nao.
Safi, karibu. Safi, mpo. Bana. Kuna mtu nimempenda, japo simjui sana, lakini naona mstaarabu, nampenda sana.
Unajua siku zote hata kama
Mnafahamiana au nyie ndugu?
huyu mtoto mamangu mdogo.
Mamako mdogo?
Yeah.
Basi naomba mimi ni kidogo niwaache nikuje tu kuangalia mara moja.
Mapema bwana. Mbona mgeni kaja alafu tena unataka kuondoka vipi tena?
Hapana, mimi nahisi baraka zangu zinatosha, afu nyumba yenyewe naiona kama itajaa sana. Acha naye amalizie baraka zake.
Aya bana, basi nikusindikize.
Hapana, kwa huru. Tutaongea na mtoto wa mamako mdogo.
Karibu tena bwana.
Kwa elimu. Baki sana.
Poa. Bye.
Unajua siku zote hata kama mtu haumpendi, ila kwa sababu wewe ni mwanamke, unaweza ukamrekebisha na akakaa vizuri mkampenda. Yeah, unaweza ukamtengeneza.
Mami, na mimi mtanisaidia kumtengeneza Magembe?
Hey.
Kama mnanicheka.
Haki ya Mungu. Bora limeutoa mzigo kwa kweli. Nisingeweza sio kwa tabu ile. Ile nisingeweza. Na zangu nyumbani nimemwacha mama yupo.
Niko. We Niko.
Yes.
Samahani, njoo mara moja. Safi mambo. Safi. Niko. Samahani. Mimi nilikuwa na shida, naomba nikutanishe na Shorty.
Mbona umeshinda kumtafuta mpaka uniagize mimi?
Hapana Niko. Tambua ni rafiki yako wa karibu sana. Kwa hiyo naomba basi nifanyie kwa sababu na shida naye kiukweli.
Basi poa, haina shida. Kwa heshima yako mimi nitakutafutia.
Haya, asante.
Haya, poa.
Fanya hivyo basi.
Ah, usijali.
Hey, baba.
Mama.
Karibu baba.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba, habari za sasa hivi?
Salama tu hapa.
Salama, habari za mchana.
Tunamshukuru Mungu, mnaendeleaje?
Ah, tunamshukuru Mungu baba, tumeamka salama, tumeshinda salama.
Ni jambo zuri.
Naam, karibu.
Asante. Mama, mimi sikuja kwa wema. Ni kwa shari, lakini shari ya moyo wangu mimi.
Nini tena baba?
Unasema mama ni Mungu wa pili duniani.
Naam.
Lakini naumia kuona kama mama wewe umekuwa kwangu ni teso ndani ya moyo wangu.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu Magembe?
Hivi Tiba anaweza akafanya kitu ambacho wewe hukijui?
Inawezekana kwa sababu Tiba hashindi nami nyumbani.
Mama, jana katika pita tembea tembea tu nikakutana na Clara, nimeenda kwa kuwasalimia tu.
Ndio.
Tiba akaja.
Naam.
Lakini mama, kwa masikio yangu mimi, kwa macho yangu yote mawili, namshuhudia Tiba anaongea kwamba ana mwanamume.
Ndio baba. Unasemaje? Tiba ni mwanaume mwingine? Magembe, kwa nini hukuniambia mapema hilo? Mimi silijui.
Mama, kuna wakati nakaa mimi mama nawaza maisha yangu mama, na madereva pikipiki wengi mama wanaendesha wanaendesha mimi hesabu. Mama, wale pale vijana wananisumbua mimi maskini ya Mungu mpaka na mapenzi mimi yanitese.
Nafahamu. Hapana mwanangu, nalijua hilo, lakini mimi sifahamu hayo mwanangu. Hebu ni
Mama, mimi niseme asante nakushukuru sana, lakini kaa ukijua kitu kimoja mama, pasi kwa hivyo na mwanao.
baba.
Mama, mimi nimekuja tu kukuambia hizo habari na kuheshimu kama mama yangu sana.
Nafahamu baba, nafahamu.
Naomba mwambie Tiba, sidhani kama anaweza kuiona mbingu. Kwa pigo alionipiga mimi, nadhani ana dhambi hii ya kuutesa na kuumiza moyo wangu.
Moja. Magembe. Magembe. Mtoto mbona Ya bara mimi toba irani. Jamani na uzee huu sasa. We Magembe. Mungu wangu. Hivi huyu mtoto ananitafutia nini jamani? Angalia viharage hivi na vimichele nakula kila siku maskini ya Mungu. Hawa watoto wana mateso yanataka kunipandisha pressure na umri huu niliokuwa nao. Tiba wewe hata utanitambua kwa kweli. Sijafurahi kabisa. Na vipi baba watu wananipa hela jamani?
Karibu.
Inaona hujui wajibu wako. Unaona unitolea macho tu.
Mama, nijue nini mimi nakula hapa?
Kwa sababu uli wewe kwa hujui wajibu wako. Hata vipi niondoke.
Nini na nini sina wajibu wako kuongea.
Malizia na hiyo karoti, nini hoho na karoti, vitunguu. Mbona unavijua sasa? Wewe ni mwanamke mzuri sana unajua. Naamini Mungu ameumba wanawake kwa ajili ya kutimiza malengo makubwa sana, kwa sababu mmepewa vichwa vyenye ubongo mkubwa sana kuliko mwanaume. Mwingine, wewe ni mtu ambaye unalea familia kubwa sana. Ukiolewa unamlea mumeo, ukipata watoto unalea watoto. Kwa hiyo wewe ni mama wa wote. Kikubwa alichopandikiza Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe lazima uzae, ila mwanaume hawezi kuzaa. Hivyo unategemewa sana duniani. Ila kikubwa mimi naamini mwanamke mweusi amejaliwa ustaarabu, na ndio maana una stara, umevaa vizuri kama hivyo. Ila na sayansi nayo inachangia kusema hivyo, ingawa Mungu hapendi. Wewe ni mwanamke unayefaa kuwa na busara, upendezi kuwa na roho mbaya hata kidogo. Najua unanielewa.
Pokea sasa mama. Sio ukitaka nini ukapike?
Yeah. Utakuwa mwanamke mzuri sana. Pendeza.
Sema nini kaka?
Kubwa nikwambie. Mimi naamini sawa sawa, mwanamke hutaishia wewe karibu kumbembeleza, utambembeleza sana. Na wakati huu hujamuoa. Je, siku ikifika ukamuoa, si unakimbia nyumbani?
Ni sawa, lakini unaweza kuangalia. Ikiwa rahisi sehemu hapana amani, lakini ukiangalia sehemu nyingine ipo amani. Ukabakia na sehemu ambayo ina amani.
Bado hujamuoa, bado una haki ya kumbembeleza tena sana.
Odi. Odi.
Karibu. Hivi ni mvuvi gani usiothamini chambo yako? Ama kweli naamini si kila jani liangukalo ni kavu. Hivi ni mwanamume wa aina gani? Unamfanya dada yangu chambo kwa sababu ya shida zako.
Wewe. Usinipande kichwani sawa? Nitaharibu sasa hivi hapa nyumbani, sasa hivi nitakuharibia. Tambua.
Juu Mungu, chini mimi. Angalia.
Hata kama Chobi. Kwa nini unamnyanyasa dadangu?
Wewe, mimi kama nabii wewe. Kila mfuasi nampa anachotaka.
Unanishangaza sana. Shida zako ndio zinafanya dadangu aumie, eh? Unampenda pale anapokuwa na kitu, si ndio? Akija mara umempiga, anarudi hapa amevimba, mara umnyang'anye simu.
Unaimba. Sikiliza. Chunga akili yako, chunga na sura yako kama unaipenda.
Unakosea Chobi.
Nitakutia visu sasa hivi nikumalize. Sasa hivi, sasa hivi. Sawa.
Unakosea. Tambua dadangu anakupenda kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Kwa nini umnyanyase? Kwa nini umnyanyase dadangu? Fungua moyo wako, jaribu kummiliki dadangu. Anaumia kwa ajili yako.
Nitampiga gumi la kolomelo ni mume huyu.
Nipige. Sicho nakuomba.
Shetani wewe.
Chobi.
Niko nayumba.
Mimi kwani mimi sina
Unayumba. Niko nayumba.
Sikiza wewe. Mimi nani Chobi? Mimi si mwana.
Huyu askari wangu. Huyu askari wangu sio mwanangu, huyu askari wangu.
Basi kama mimi askari wako basi nikatae.
Na siwezi kukataa. Siwezi kukataa.
Basi naomba kitu kimoja nisikilize. Umesikia? Siku zote mwanaume ni kichwa cha teni. Mwanamke ni mabewa tu. Umesikia? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Achana naye.
Mwanangu. Huyu ni mbwa. Mkataze kabla hajaingia msikitini.
Sawa, naelewa hilo. Umesikia? Tuondoke. Sarafina. Takutafuta baadaye.
Kaka, ukithubutu kumpiga nitamwambia mama kila kitu unachokifanya ambacho hakijui.
Nyumbani faster, nikute nyumbani faster. Dada yangu napenda maisha yako.
Napenda vyote.
Unamaanisha?
Nampenda dada yako vile vile maisha yangu nayapenda.
Ah?
Macho yako yameona kisha yakapenda. Tena umependa kwa dhati sana. Nami nayaona macho yako. Sasa inabidi nimwambie kakako.
Mwambie kaka na mimi namwambia, unavyolazimisha kuoa na yule mzee.
Wewe unaweza ukashindana na jua eh? Mimi namwambia. Haya, kamwambie uone kama mjao njaa.
Niko.
No.
Hebu njoo mara moja.
Naomba ukae kwenye benchi, ngoja kuna maelekezo ambayo nataka kupatia.
Ah, sawa.
Kamata hivi. Unaiona hiyo picha? Yupo huko kuna kuelekea mjini. Ombi langu, naomba ukifika huko mjini, naomba kamtafute huyu mdogo wako ili uweze kumpata. Unaelewa?
Sawa, haina shida baba. Ila mimi naomba kitu kimoja tu baba. Mimi naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu niweze kutoka salama na niweze kufika salama, kwa sababu yuko katika jiji la Dar es Salaam. Basi haina shida baba, mimi nitahakiki kabisa lazima nimpate.
Na mdogo wako huyu anaitwa Babu.
Ah, anaitwa Babu.
Anaitwa Babu. Kwa hiyo nitashukuru sana kama utafanikiwa kumpata huyu.
Basi baba, usijali kwa hiyo. Baba, mimi naenda.
Na kila la heri.
Haya sawa.
Nashukuru sana.
Haya sawa.
Haya, uende salama.
Haya.
Haya.
Oya, vipi? Vipi?
Fresh tunammeluga.
Swali. Sasa nimekucheki kwenye simu na nakola. Kana juma vipi?
Kweli bwana, simu ipo ndani hapo sijaiwasha, ni ndio maana umeona kim.
Unayumba mwanangu.
Niambie.
Kama kawaida mwanangu.
Leta bana.
Hakuna mpya.
Hakuna mpya.
Hakuna mpya.
Mimi nilijua bwana unaita mpya rafiki yangu. No. Kwa hiyo
Hapo nimemkosa ndezi. Kapuruchuka. Nimemtisha kajaa. Nataka nichomeke. Wanga amekuja. Kaona kwa kesi.
kama kawaida yako mambo unateza.
Ile ndio kupo neema, ile ndio kupo neema. Ile ndio kupo neema, sio hizo.
Mimi najua kama unateza kama kambale, mimi najua kama kawaida yako.
Mjini mandizi hawaishi hapo. Mjini mandizi hawaishi hapo.
Kwa hiyo sasa tunaenda kusogeza wapi? Kwa sababu mwenyewe.
Natoka hapo tunasogeza hivi.
Basi twenzetu basi tuseke usiku.
Wewe tu mwanangu, mimi niko fresh.
Basi twenzetu. Unajua mwanangu.
Wewe unakuwaje? Vipi?
Sio poa mwanangu. Kiukweli brother, ningekuwa najua kama ndio mambo yenyewe yani yanatokea kama hivi, natamani hata nisingekuja hapa.
Wewe unajua unasababisha. Hebu nyosha maelezo. Tatizo nini?
Mwanangu, yule demu wako yule sio mtu mzuri, kwa sababu kaja pale gengeni kapiga makelele sana. Nimemvuta nikamtoa kule kabisa kule chini, lakini mwisho wa siku karudi matusi kibao. Lakini mi sio malaika, mwanadamu, alafu nina udhaifu. Nimempiga ngumi kazima pale, nikaona walai wanakuja wanajalilia pale, mi nikafunga genge nikaondoka.
Wewe babu unaona sasa. Umeshazingua mwanangu. Mimi siku zote nakwambia. Wewe tatizo nini rafiki yangu? Nilikwambia A to Z kuhusiana na yule msichana. Rafiki yangu mbona unafanya hivi? Sasa mtoto watu inakuwa hivyo rafiki yangu. Yuko wapi? Wewe babu. Mambo. Karibu.
Kama ungekunywa maji kwanza mwanangu. Usiniletee hizi swaga mzee baba. Hii sehemu ya kwangu. Pale wewe ndio panafaa. Au nikuletee maji ya kunywa?
Hapana. Sema nini? Yaani mimi nitakulipa tu.
Ya.
Nitakulipa. Mambo vipi?
Mimi ngoja kwanza niondoke, genge sijafunga.
Sawa. Umemweka nani huyo?
Si mara moja nimemleta faster narudi.
Poa basi haina shida.
Mzee baba.
Kwa nilikumisi nikapita pale gengeni. Nikaambiwa kuwa haupo, umetoka upo nyumbani. Nikasema sio mbaya, ngoja niende huko.
Mimi kwanza nikushukuru wewe, unajua bila wewe mimi nisingefanikiwa kwa chochote kile. Lakini kikubwa tena nashukuru na wewe pia kukubali kuja hapa. Lakini hata hivi tungeenda nyumbani msingepata chakula.
Sitaki kuamini kama upeke. Inamaanisha siku zote tunakula hotelini.
Ya, kupiga spiki, lakini kwa sasa hivi ila nakushukuru sana, nakushukuru wewe kwa sababu kulikuwa kuna ugumu umefanya pamekuwa kuna wepesi.
Hivi kwa kawaida nafsi napenda mara ngapi?
Nafsi napenda mara moja, lakini mwili unaweza kukushawishi ukatamani zaidi na zaidi ya mara moja.
Na ulishawahi kupenda kabla?
Ya, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu na mtoto wa kiume pia niko vizuri. Nishawahi, lakini siwezi kustaki kukumbuka ya nyuma kwa sababu najua nilikotoka.
Sawa. Wanasema kwamba macho siku zote huona. Basi ngoja tuone.
Ni kweli macho yanaona, lakini pia moyo na wenyewe una siri yake. Unaweza ukahisi uliona niko na nimesimama na mtu kahisi kama niko naye nampenda, lakini ikawa sio hivyo. Huenda nikawa tu namwangalia labda ashie kuwa shemeji yangu, lakini moyo ndo unajua kama ninampenda mtu, nataka niishi naye, niwe naye vipi, moyo ndo unajua.
Na rafiki zangu pale nataka wakuone wakujue kama utojali. Jamani, samahani kidogo. Shemeji yenu alikuwa anaambia anaitwa Babu.
Oh, tumefika kumfahamu. Karibu shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Huyu anaitwa Azizi. Dada zangu hawa.
Karibu shemeji.
Asante, asante sana.
Njoo basi tukae.
Ya no, yani nataka ni sehemu kidogo.
Oh.
Naenda kujisaidia mshikaji.
Haya. Bye. Jamani, nampenda.
Kweli mapenzi ni mzigo mzito.
Nami nashukuru nishaubeba. Ndio huo nishaubeba mzigo wangu.
Vipi? Labda hujawahi kupenda? Nilishawahi kupenda. Ila nadhani
Tamani. Unajua kuna mtu aliigiza kwako muda mrefu sana. Nikaa nimesahau kukwambia, ila kuna mtu anakupenda sana sana, yaani zaidi ya neno sema.
naomba mniache peke yangu. Nyamaza, sawa? Sasa hivi unavyoona mimi nitakuwa kwenye wakati gani lakini usiwe hivyo na mawazo.
Yangu nikwambie kitu. Katika maisha hata siku moja usizani kama kuna tubaki tu atatokezea akupa starehe uweze kufanya starehe yake mwenyewe bana.
Unaona? Oh, maskini unajua. Maskini huwa tunaridhika kwa vitu vidogo sana.
Yaani kabisa.
Yaani
Acha maisha yazidi kwenda bana.
Babu Damian, mimi ni Klaus Damian, braza yako. Mimi ni damu yako. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu akunanisha na mdogo wangu. Njoo tupige story dogo.
Babu. Leo namba zako. Unajua nikwambie kitu. Katika maisha inategemea mwenyewe utakavyojiweka katika maisha yako. Ukisema ujiweke katika maisha mwenyewe mazuri, utategemea mwenyewe misingi yako utakuwekea. Na ukisema ya mabaya vile vile misingi yako utakujitengenezea. Yaani kiukweli mimi sikushauri kwa sehemu zenu.
Sikiza ngombe wewe kenge. Mimi sio mjinga katika kundi la wajinga. Mimi ni mwelevu katika kundi la welevu. Umetangaza vita maji wakati nyumba ya vioo, na usifurahie maji jangwani wakati hujui chimbuko lake. Umeingia kwenye chumba cha moto, subiri kuteketea. Na kama hujui kifo, basi chungulia kaburi kabla hujavishwa sanda. Na huu ni moto wa gesi, wala sio wa sola. Na ili tego la kiveti na jiseti kakombola.
Mwanangu, maneno gani unaongea? Labda niweze kuambia kitu kimoja rafiki yangu. Katika maisha hata siku moja maneno unaongea sio Biblia wala sio msaafu. Huwezi sema kama uweze kubadilisha, msaafu huwezi kubadilisha maneno yako. Cha msingi zingatia babu. Au maneno yako uliyoenda huko mitaani, huko huko. Yaani ukweli ndio huo.
Yeah. Niambie mwana. Kuna issue? Sasa sikiza ngombe, nige dakika 5 tu mwana. Natia maguu sasa hivi dakika 5. Poa, haina shida. Sikiza wewe kenge. Umeiona hii sura? Ukiona hii sura, sasa kama umekutana na simba kwenye msitu na nyika. Dogo.
Nitakutafuta wewe. Sikia. Unajua yule mshikaji sio mstaarabu kabisa. Laiti ingekuwa ni mstaarabu ninifuata mimi Shomari. Bana kuna hiki na hiki na hiki namhitaji kijana wako niweze kufanya naye fulani. Sasa leo nakurupuka tu anakuja na kwaje. Sasa kabla hujafika hapa nilikupanga na nilikueleza kila kitu. Cha msingi akili.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh.
Poa.
Yeah.
Shida na wewe kidogo.
Sasa hivi haina shida.
Sasa hivi. Uko poa?
Sijui wewe.
Safi kabisa. Bwana, leo nimekuja na kitu kizuri. Unakumbuka siku ile nilikuahidi kuna kitu nitafanya. Na hiko kitu nikuletea leo utafurahi. Issue yenyewe iko hivi. Unajua wewe ni kakaangu, nataka kupoteza kama nilivyokuambia, nataka tuishi katika familia. Na ndio maana nikafanya hivi ninavyofanya leo. Kevin, kuna mtu anakupenda sana.
Nilifanya kosa kukupenda. Nilifanya kosa kukuelezea hisia zangu.
Hapana.
Kuna mtu nilimtuma kwako?
Hapana.
Sikuwa na nia mbaya kabisa. Na wala mimi sijafikia hatua ya kuchaguliwa mtu. Ndio maana nikaleta maneno yangu kwako. Yaani mara mia kama ulikuwa unitaki ungesema tu moja kwa moja kwamba Kevin mimi sikuhitaji hivi na hivi. Lakini sio kunitafutia mtu. Tiba, mimi sio malaya.
Come on. Niamini, wewe si unanipenda mimi? Mimi siwezi kupeleka sehemu mbaya. Sioni sababu ya wewe.
Hivi from nowhere kweli unaniambia kwamba eti nimekutafutia mwanamke atakufaa sijui nini, unanichukuliaje? Unanichukulia mimi malaya, unanichukulia mimi mtu wa design gani?
No, Kevin anakupenda, si kwamba nimekutafuta.
Basi mimi simtaki. Sawa? Mimi simuhitaji kwa sababu mimi sio tabia yangu.
Please, no, please nisamehe kama nimekosea. Naomba unisamehe. Lakini pia naomba usipanic. Kama mtu anakupenda kwa dhati, mwanamke mzuri, please ni trust. Siwezi kupeleka sehemu mbaya. Nakuomba.
Ndugu yangu.
Yeah.
Mzee Damian kaniagiza ili niweze kuja kumtafuta ndugu yangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii ndugu yangu nipo naye. Namaanisha kabisa.
Fresh brother, yani na mimi ninachoshukuru ni kwamba nimekuwa na maana mara kwa mara nilikuwaga nawaza swala la kujitafutia ili niweze kwenda kwa baba, maana mother naye mkorofi sana, mamangu sio mtu mzuri kuna wakati. Kwa hiyo huwaga nafikiria jinsi ya kwenda. Mwisho wa siku nikaamua nikae naye mbali tu, kama huku nikijitafutia kidogo hicho hicho kinisaidia nauli mpaka kwenda kufika kwa dingi ili anionyeshe ndugu yangu. Lakini bahati nzuri ndugu yangu tumeonana. Kwa itakuwa vyema.
Basi sijali ndugu yangu. Mimi nashukuru Mungu kukutana na wewe ndugu yangu. Yaani hiko ni kitu cha muhimu sana.
Yeah.
Umeona ya kukutana mimi na wewe ndugu yangu. Kwanza mimi nimepata faraja sana katika moyo wangu.
Poa.
Kwa vipi?
Fresh na mbio.
Fresh.
Vipi mwana?
Fresh niambie.
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Vipi?
Full unaona kama kawaida.
Fresh, karibu basi.
Mimi si mkaji wala nini? Nenda kwa mchumba.
Nasa.
Yeah.
Haina shida. Sasa sikiza kwa kitu kimoja. Umesikia? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu leo umenifurahisha sana. Na kuandalia surprise.
Sasa siogope.
Pida basi. Usiniangushe.
Siogope.
Au si? Basi poa, haina shida.
Mwanao kuna wakati namuonaga mkorofi sana, yani namuonaga kama sio mtu yani.
Unajua huyu jamaa ana kitu kimoja.
Yeah.
Huyu jamaa kama hujamjua anakusumbua.
Poa. Sasa bro, basi fresh bwana, yani kama hivi tumeshaonana.
Ndio.
Ya mara nyingi tuage. Mimi ngoja niwahi kwa mwana pale. Kwa sababu pale
Basi kwanza nashukuru Mungu kwa kunikutanisha na ndugu yangu.
yeah.
Umesikia? Ila kitu kimoja naomba jipange na mimi nijipange. Tuweze kurudi ukamuone mzee wako.
Kwenda kumcheki au sio? Haina noma bro.
Umesikia?
Naye hujachelewa?
Hamna bado.
Hebu njoo mara moja basi niongee na wewe.
Hey, mama.
Kidogo tu bwana. Hakika mwanangu. Nadhani sasa unamaliza shule. Na ndio maana mimi nimeomba uolewe na Magembe. Olewa na Magembe mwanangu. Hii ni tunu ya pekee niliyokuwa nimekutunukia.
Mama, mimi mzigo unanitosha, siwezi.
Kwa hiyo unanikatalia kabisa kuolewa na Magembe. Hivi unajua ni tunu gani nilikuwa ninakupa wewe? Hili nilikuwa na zawadi ya pekee mimi kukupa uolewe na Magembe. Hata kutenda mwanangu Magembe ni mtu mzima anajielewa.
Hivi mama, kwa nini usiniache nikasoma mama? Hivi unajua mama, nikisoma mimi nikapata elimu nikawa na elimu yangu nzuri, nitakuwa na kazi nzuri. Wewe utafaidi maisha milele. Uone kina Sara pale kila siku anakuja kwao ana gari na nini, kwa sababu kasoma ana elimu nzuri. Wewe utafaidi huko na kwenda kwa unajua naenda kufanya nini.
Mimi sijakukatalia. Lakini hii ilikuwa ni zawadi ya pekee special kwa ajili yako. Lakini madam hutaki kuolewa na Magembe, basi. Lakini kumbuka, ulifeli wewe shule. Babako mdogo alikupa hela ya msingi ndipo ukaenda ukalipia shule mpaka leo. Lakini sikulazimisha. Soma kwa kuwa.
Asante mama.
Najua kilichokuleta. Bishop, unataka nikupe moyo wangu? Ni kipi ambacho unataka kwangu mimi sijakupa? Mbona haitoshi? Unizalilishie hadi familia yangu. Wewe ni mtu wa aina gani usiojua thamani ya mtu? Sikiliza shoga nikwambie kitu. Kuanzia leo sitokupigia simu, sitokutafuta popote ulipo, sitohitaji chochote kutoka kwako, na wala sitohitaji hunijue kwa chochote, kuanzia familia yangu hadi mimi mwenyewe. In short ni kwamba kuanzia leo hii mimi sikutaki, na kuomba uondoke. Ondoka! Kwani kunisikia? Ondoka kwenu.
Naomba nisamehe mke wangu. Najua nimekukosea. Ila naomba unisamehe.
Nataka nikaona na shemeji yenu.
Hatari.
Sasa tunachekesha nini?
Yaani kama mapenzi basi amempata mwenyewe.
Ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu. Kumuona Oshu na mumjia.
Unataka kumuona tu? Utamuona, mna shida. Sorry, naomba simu yako mara moja.
Sasa mimi simu yangu.
Naomba mara moja, kama inakocha naomba mara moja, kuna mtu nampigia na simu. Shikamoo mdogo. Jambo, mimi Tiba naongea. Mdogo, na kitu nataka unisaidie. Nimemwaga mama anakuja kwako, lakini kuna sehemu naenda. Kwa hiyo akikupigia simu, naomba umwambie kwamba niko kwako, sawa? Ah, usijali, kitu kidogo nitakuletea. Jamani.
Yaani ndugu yangu kama Tiba kweli yote.
Nimekuza nini?
Sasa kitu gani unadanganya kwa mtima na wewe simu yangu?
Chajabu kipongo pale. Basi yaishi. Kama simu yako umeshachukua, mimi naondoka zangu.
Kitu kimoja. Siku zote wahenga wanasema mapenzi sio wivu.
Yes.
Hata mimi mwanangu unanificha?
Blaza, usiku nikikwambia nitakufanyia surprise. Surprise yenyewe.
Shemeji. Yaani kuna mtu mbaya sana.
Inaweza ikawa hivyo, lakini mapenzi ya siri ndio mazuri. Yaani mapenzi unaweza ukaenjoy kwa muda mrefu alafu bila kuficha yote.
Sio kwangu, yaani sio mimi kujificha. Poa, karibu sana. Mimi naitwa Mungu wa duniani. Na Mungu wa huku, na Mungu wa juu, na Mungu wa chini. Ila askari wangu anapenda kuniita nabii. Yaani kila mfuasi nampa anachotaka. Karibu. Shehu, tupikie chai. Oya.
Haya, usijali.
Tuandae. Karibu. Twende.
Sio jiandae.
Sana nilikuwa namfuatilia mfalme wa Mashariki Kusini Swati, ambaye alikuwa anaoa wanawake kwa mapenzi yao, na mimi pia nikaamini hayo maisha.
Una maana gani?
Unaweza kuwa na mwanamke ambaye muda wake wa kupenda bado, lakini sikutarajia kabisa kama Tiba angeniletea mwanamke ambaye atanipenda kwa dhati, mwanamke mzuri, mtulivu, mwenye hekima. Lakini uliweza vipi kunipenda pasipo kunijua?
Unajua muda mrefu nilikuwa nikikaa mbali na mapenzi kwa sababu nimeshazoea. Ila nahisi kama nilikuwa nimechanganyikiwa mpaka leo hii. Ila
Mimi naamini kabisa kwamba Mungu aweza kukupa mtu ambaye mimi pia.
Mimi naomba tu niongee kitu kimoja kwa upande wako shemeji. Si kila mtu anaongea anakupenda basi anakupenda kutoka moyoni. Wengine wanaongea kutoka mdomoni. Kwa hiyo shemeji, hayo ambayo unaongea hapo basi wewe unaongea kutoka moyoni na si mdomoni. Huyo mtu ambaye umekaa naye hapo ninampenda, namjali na kumthamini. Kwa hiyo nahitaji kila siku awe mtu mwenye furaha na amani. Sitaki hata siku moja itokee eti ana huzuni au aniambie umemuuzi. Sitopenda. Kwa hiyo naomba usije ukaja ukamuuzi huyo mtu hapo, tutagombana kwa kweli.
Kwa pamoja.
Wakati nilipomwona Tiba alikuwa katika furaha, alafu alikuwa katika huzuni.
Nimekusikia unaaga.
Unajua nataka nikawahi tena kuondoka.
Mimi pia nataka niende nyumbani maana leo siku ya tatu niko hapa.
Acha masiara.
Kweli lazima niende.
Sawa, ila ujue kama upo sehemu salama kwanza.
Sawa, lakini lazima niende.
Okay, mimi ningependa kitu kimoja. Yaani kwa siku ya leo tupikie kwa sababu tumefurahi tunajua na watu wako. Unatujua sisi tu kama sisi tulivyo.
Sawa, lakini kule mama nimemkumbuka nimwambia ni yuko kwa mama mdogo, alafu mama mdogo pia mama akiona amekaa siku nyingi lazima kwenda kwa mama mdogo.
Poa basi, haina shida.